Rombo, a town that lies within the foothills of Loitokitok and in full view of Mount Kilimanjaro. In this region, female genital mutilation is something that has been done for hundreds of years.
Siku hii na siku ya kibodoo kupata
The community believes that women who have not undergone FGM are prone to promiscuity.
Sana, shukrani sana bodaboda.
That was the same myth shared and practiced by Erakanu Jawani, an 87-year-old resident, former female circumciser of Rombo in Loitokitok, Kajiado County. She heartily tells the story of how her life changed 2 years ago after learning of the harmful effects of FGM.
Tumeona sisi kama Wamasai tumekaa nyuma, tumekaa nyuma mpaka muda hii. Kienda pahali hakuna watoto wa Masai wamesoma. Kwanza mambo ya msichana, msichana kazi yake kuolewa, kuolewa, kuolewa. Na tumeshukuru Mungu kwa sababu tumekuja kuacha. Kienda saa hii Nairobi anakuta watoto wa Masai wamejaa, na hiyo ni mambo ya kukataa kukeketaja wasichana na watoto wamesoma. Hata sisi natetea kwa njia hiyo.
She regrettably confesses to having put scores of young girls through the ordeal.
To be
She says the procedure is often extremely painful and leaves psychological scars.
Tumeona ukeketaji ya wasichana sio haki na sio mzuri. Tumeona madhara mengi. Anajikeketa msichana, anaweza kumwaga damu mingi, anakufa. Anakeketa msichana wakati ya kupata mimba, siku ya kufungua ni shida, anaweza kufa au baridi anapita au kushinda kutoa mtoto, kwa sababu pale anakeketwa anatoa nyama yote anaisha.
Although she would charge 1,000 Kenya shillings for each girl, she has now become a powerful activist against FGM in Loitokitok. She's now looking for alternatives to earn a living.
Msichana kama hajakeketwa ni msichana mzuri sana na ni msichana anafaa kuolewa na anakuwa mama, kwa sababu kukeketwa sio hoja. Heri utairi akili, kwa sababu kupatia msichana haki yake, elimu, asome na kipata haki yake, kwa sababu na pahali anafika mwenyewe anajichagua, sio wao anachagulia.
Even with the reported 27% reduction in national FGM prevalence, the vice is still very high in some communities. Among Kenyan Somalis, the prevalence is 97%, Kisii County 96%, Maasai 73.2%, Embu County 51.4%, whereas Kalenjin and Meru County stand at 40.4% and 39.7% respectively.
The main challenge remains the convincing the communities that they must abandon their culture. So it's not enough to tell them abandon FGM. You have to offer them an alternative for a rite of passage, because the reason they do FGM is to tell a difference between a girl and a woman. So it's kind of for them is a rite of passage to womanhood. So what we tell them is the alternative rite of passage is you go through all your cultural processes, all of them, and respect them, but remove the cut. Just don't cut, because if you cut, it has these harmful effects on the children. So that is what we are educating. And the big challenge is cultural, actually. That's a big challenge.
In certain communities, politicians and local leaders, for fear of losing support from their people, are not willing to publicly denounce FGM.
We want just to thank you and the CEO.
In some areas, local administrative leaders turn the other way as FGM continues to thrive.
Very much. Wacha tupatie Madam Chebii.
Grace Mtango reporting for Ebru Africa TV in Kajiado County.
Haya.